A'udhu billahi sami'al alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunaanza kisa chetu kwa uthibitisho wa aya, ushahidi wa aya kuonesha kwamba hili sio jambo ambalo lilizushwa au limepangwa na watu, bali ni kisa ambacho kimetokea na kwa uthibitisho wa Qur'ani tukufu na Mwenyezi Mungu akituambia waman asdaqu minallahi qila, hapana ila ni yeye. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, angalia katika suratu Isra akitueleza Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiu albasir. Al-aya. Allah anaanza kututhibitishia kwa kusema tamko subhanallah, maana yake kutakata na uongo, uzushi, kwamba sio uongo bali jambo ni hakika. Akatwambia kutakata maanawi ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lailan, amempeleka sehemu ndogo tu katika usiku, amempeleka kuanzia Masjidil Haram ambayo ni Maka pale Al-Kaaba, ila al-Masjidil Aqsa, mpaka kufika Masjidil Aqsa ambayo ni Baitul Maqdis. Imeitwa Aqsa kwa sababu iko mbali sana na mji huu wa Maka. Amempeleka katika Masjidil Aqsa ambayo barakna haula, tumebarikia kando kando ya masjidi hiyo kwa mito mizuri na matunda mbalimbali na neema mbalimbali zilizopo huko Sham. Tumempeleka mtume wetu linuriyahu min ayatina, kwa hikma ya kumuonesha katika baadhi ya dalili juu ya uweza wetu. Ni baadhi tu, min hapa ni kuoneshwa kwamba mtume sio vyote, bali ni baadhi katika hizi alizooneshwa. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu, huwa samiul basir, yeye ni msikizi na pia Mwenyezi Mungu ni muoni. Huo ni uthibitisho wa Qur'ani kwamba Isra alipelekwa mtume akiwa yeye mwenyewe roho yake na kiwiliwili chake, sio kwamba amepelekwa roho tu. Tunaingia katika kisa chetu. Kisa kinaanza bismillahir rahmanir rahim. Bainama nabiyu sallallahu alayhi wasallam fil hijr, kati ya kuwa mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe katika Hijri Ismail, inda albait, mbele ya Alkaaba, multaji'an baina rajulain, hali ya kulala ubavu mtume kati ya watu wawili. Idh atahu Jabrail wa Mikail, ghafla alimjilia mtume malaika Jibril na Mikail, wa mahuma malakun akharu, na hali ya kuwa yupo pamoja nao malaika mwingine. Fahtamaluhu hatta ja'u bihi Zamzam, wakamchukua mtume mpaka wakaja naye katika kisima cha Zamzam. Fastalqauhu ala dhahri, wakamlaza chali juu ya mgongo wake. Fatawallahu minhum Jabrail, akalitawalia hilo katika malaika hao, malaika anaitwa Jibril. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, furija sagafu baiti, lilipasuliwa paa la nyumba yangu. Fanazala Jabrailu, akashuka malaika Jibril. Fashaka min thughurati nahrihi ila asfali batnihi, akapasua Jibril tangu kitobwe cha shingo yake mtume mpaka sehemu ya chini ya tumbo lake. Thumma qala Jabrailu limikail, kisha akamwambia Jibril Mikail, itini bitistin min ma'i Zamzam, niletee tasa la maji ya Zamzam. Tasa ni aina ya chombo. Niletee maji hayo ya Zamzam, kaima utahira galba, Ili ni utaharishe moyo wa mtume, wa ashraha sadra, na ili nikikundue kifua chake. Fastakhraja galba, akautoa Jibril moyo wa mtume. Faghasalahu thalatha marrat, akauosha mara tatu. Wanazaa ma kana bihi min adha, na akaondosha Jibril kile ambacho kimepatikana katika moyo wa mtume miongoni mwa uchafu ambalo ni fungu la sheitani. Wakhtalafa ilaihi Mikail, akaenda na akarudi kwa malaika Jibril Mikail bithalathi tasat, na matasa matatu, mimai Zamzam, ya maji ya Zamzam. Thumma ata bitistin min dhahab, au kitaka utasoma thumma utiya bitistin min mai min dhahabin, kisha likaletwa tasa la dhahabu, mumtaliin hikma, lenye kujaa hikma, wa imana, na iman. Fa afraghahu fi sadri, tasa hilo lililojaa hikma na iman akalimimina malaika Jibril katika kifua cha mtume. Wa malaahu, na akakijaza kifua hicho hilman, upole, wa ilma, na elimu, wa yaqinan, na yaqini, wa islama, na Uislamu. Thumma atbaqa, kisha akakifumba kifua hicho. Thumma khatama baina katifaihi bikhatamin nubuwa, kisha Jibril akapiga muhuri kati ya mabega ya mtume kwa muhuri wa utume. Thumma utiya bilburaq, kisha akaletwa Burak musrajan, hali ya kutandikwa, muljama, hali ya kutiwa lijamu. Na buraku ni nani? Wa huwa dabbatun abyadu, na buraku ni mnyama mweupe, tawilun fawqa alhimar, mrefu zaidi ya punda, wa duna albaghali, na chini ya nyumbu. Yadhau hafirahu, buraku huyo anaweka kwato zake, inda muntaha tarfihi, mahali linapokoma jicho lake. Mutaribal udhunain, saa zote ni mwenye kuyatikisa tikisa masikio yake. Idha ata ala jabal, atakapolifikia buraku huyo jabali, irtafaat rijlah, hunyanyuka miguu yake. Wa idha habata, na ataposhuka buraku huyo katika jabali, irtafaat yadah, hunyanyuka miguu yake ya mbele. Lahu janahan, ana buraku mbawa mbili, fi fakhdhaihi, katika mapaja yake. Yahfizu bihima rijlai, anaisaidia na kuipa nguvu kwa mbawa hizo miguu yake. Fastasaba alayhi, akafanya uzito kupandwa juu yake na mtume Buraq. Fawadaa Gabrailu yada ala ma'arafatihi, akaweka Jibril mkono wake juu ya singa za Buraq. Thumma gel, kisha akasema Jibril kumwambia Buraq, ala tastahi ya Buraq, hivi hauoni haya ewe Buraq? Fawallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma rakibaka khalqun akramu ala Allahi min, haja kupandapo kiumbe yoyote aliye mtukufu mno juu ya Mwenyezi Mungu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maneno hayo, baada ya kuambiwa Burak, fastahya, akaona haya Burak, hata rfadha araka, paka akatota kwa jasho, wagara, na akatulizana, hata rakibaha, mpaka akampanda Mtume. Wakanat al-anbiya'u tarkabuha qabla, na walikuwa mitume wengine wanampanda buraku huyo kabla yake Mtume. Waqala Sa'id ibn al-Musayyib, na amesema Sa'id ibn al-Musayyib wa ghairuhu, na asiyekuwa yeye. Wahia, na huyo Burak, dabatu Ibrahim, huyo ni mnyama wa Nabiullah Ibrahim, allati kana yarkabu alaiha lilbaitil haram, ambaye alikuwa anampanda kwenda Baitul Haram. Nabiullah Ibrahim alikuwa ana wake wawili, mke mmoja anaitwa Sara alikuwa naye huko Sham, kwa hiyo na mke wa pili alikuwepo Maka. Kwa hiyo akitaka kwenda kumzuru mwanawe Ismail anatoka na Burak anakwenda Baitul Haram ambayo ni Maka. Fantalaka bihi Jibril, akaenda naye Jibril, wa huwa, na hali ya kuwa Jibril an yaminihi, yupo kuume kwa mtume, wa Mikail, na hali ya kuwa malaika Mikail an yasari, yupo kushotoni kwa mtume.
Wa inda ibn Sa'd, na imekuja mbele za Ibn Sa'd. Wa kana al-akhidha birikabihi Jabrail, na alikuwa mwenye kushika pandio za Burak ni malaika Jibril. Wa bizimami al-Burak, na mwenye kushika khatamu ya Burak Mikailu, ni malaika Mikail. Fasaru hatta balaghu ardhan dhata nakhli, wakaenda mtume na hao malaika mpaka wakaifikia ardhi yenye mitende. Faqala lahu Jibril, akamwambia mtume Jibril, inzil, shuka ewe Muhammad, fasalli hahuna, swali hapa. Fafaala, akatekeleza mtume amri ya mwalimu wake. Baada ya kuswali, thumma rakiba, kisha akampanda Burak. Faqala lahu Jibrail, akamuuliza mtume Jibril, atadri aina sallait, hivi Muhammad unajua ni mahala gani umeswali? Faqal, akajibu mtume, la, hapana sijui. Qal, akasema mwalimu wake ambaye ni Jibril, sallaita bitaiba, umeswali mahala panapoitwa Taiba. Taiba kama Sheikh alivyotueleza ni Madina. Wa ilaiha almuhajara, na ni kwenye mahala hapo kuhamia. Fantalaka alburaq, akaenda Burak, yahawibihi, hali ya kuwa anakwenda naye kwa haraka. Yadhau hafira, kwa ajabu anaweka buraku huyo kwato zake. Haithu adraka tarfu, mahali linapoona jicho lake. Wagala lahu Jibril, akamwambia mtume Jibril, inzil fasalli hahuna, shuka Muhammad swali hapa. Fafaala, akafanya hivyo mtume baada ya kuamrishwa na mwalimu wake. Thumma rakiba, kisha akampanda Burak. Faqala lahu Jibrail, akamuuliza mtume Jibril, atadri aina sallait, hivi unajua ni mahali gani umeswali we Muhammad? Qal, mtume akajibu, la, hapana mwalimu, sijui. Qal, akasema Jibrail, sallaita bimadian, umeswali mahala panapoitwa Madian, inda shajarati Musa, mbele ya mti wa Nabiyullah Musa. Fantalaka alburaq, akaenda Burak, yahawibihi, hali ya kuwa anakwenda naye kwa haraka. Thumma gala lahu Jibril, kisha akamwambia mtume Jibril, inzil fasalliha huna, shuka swali hapa. Fafaala, akafanya hivyo mtume. Thumma rakiba, kisha akapanda juu ya Burak. Faqala lahu, akamuuliza, atadri aina sallait, hivi unajua ewe Muhammad ni mahali gani umeswali? Gal, mtume, la, hapana mwalimu, sijui. Qal, akasema Jibrail, sallaita bituri Sina, umeswali mahala panapoitwa Turi Sina, haithu kallama Allahu Musa, mahali alipomsemesha Mwenyezi Mungu Nabii Musa. Thumma balagha ardhan, kisha akaifikia mtume ardhi. Fabadat lahu gusuru Sham, yakamdhihirikia majumba ya Sham. Faqala lahu Jibrail, akamwambia mtume Jibril, inzil fasalli, shuka ewe Muhammad swali hapa. Fafaala, akafanya hivyo mtume kwa kutekeleza amri ya mwalimu wake. Thumma rakiba, kisha akapanda juu ya Burak. Fantalaka alburaq, akaenda Burak, yahwi bihi, hali ya kuwa anakwenda naye kwa haraka. Faqal, akamuuliza Jibrili mtume, atadri aina sallait, hivi unajua ewe Muhammad ni mahali gani umeswali? Qal, akajibu mtume, la, hapana sijui nimeswali mahali gani. Qal, akasema Jibrail, sallaita bibaiti Lehem, umeswali Bethlehem, haithu wulida Isa ibn Maryam, mahali alipozaliwa Nabii Isa mwana wa Maryam. Mpaka hapa ndipo lujna ya mudarrisina ilipopatana, niishie hapa. Kwa hivyo ataendelea mwenzangu insha Allah.